Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Mwanaisha.
Mwanaisha, umependeza.
Asante.
Umetokea wapi?
Magomeni.
Magomeni.
Eh.
Haya, ngoja Mwanaisha, mambo?
Poa.
Mzima?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Neema.
Neema, unatokea wapi?
Mbezi.
Unatokea Mbezi. Mwanaisha rafiki yako?
Yeah.
Hebu tuambie nini kimekuvutia mpaka kuja kuangalia mechi ile?
Hey, nafurahia kuja kuiangalia mechi ya Yanga na Simba kwa sababu naipenda timu yangu yani sana. Sijajali cha mvua, yani nimetoka kuanzia nyumbani mpaka kuja kufika hapa. Kwa hiyo hivyo yani.
Tuambie mchezaji gani anakuvutia sana leo umekuja kumwangalia?
Nampenda sana Moses.
Moses Phiri. Kwa nini unampenda Moses?
Basi tu nafurahia uwepo wake.
Siku moja ukikutana na Moses utamwambia nini?
Nitamwambia nampenda sana, ana bidii sana kwenye timu yetu. Hivyo yani atupe matokeo mazuri ili tuzidi kuenjoy wana Simba.
Sawa, nyumbani shemeji umemwaga na mvua hii?
Sina ya msingo.
Ah, unadanganya. Mambo tena?
Poa.
Poa, uko vizuri?
Mimi niko poa tu.
Ah, tuambie kwa tuanze naye kama tulipomwanzia mwenzako. Shemeji umemwaga?
Yeah, mimi nimemwaga.
Umemwaga kwambiaje?
Ah, nimemwambia naenda kuangalia timu yangu ya Simba.
Naye akasemaje?
Akasema sawa.
Akakubali. Shemeji mnyama eh?
Yeye ni Yanga.
Ah, achana naye, kama achana naye. Sasa tuambie kitu kimoja. Tuambie kitu kimoja. Nini ambacho kimekuvutia leo umetoka nyumbani na mvua mpaka umefika hapa?
Ah, mimi bwana naipenda sana Simba, nimevutia kuja kuiona. Nimeona leo ni siku ya weekend na hata kama ingekuwa siku ya kazi, kwa sababu kwa kuipenda Simba lazima nije niangalie.
Ndio.
Kiukweli naipenda sana Simba.
Sawa. Shoga yako anasema mchezaji anayemvutia yeye ni Jenerali Moses Phiri. Wewe je?
Mimi nampenda sana Chama.
Chama.
Yeah.
Kwa nini unampenda Chama?
Ah, Chama ni mchezaji mzuri sana. Katika Simba yani mimi nimemuona japokuwa wote yani tuko vizuri na wachezaji wetu. Lakini Chama mimi yani akiwepo nakuaga na shauku sana.
Sawa, kama ukipata nafasi ya kuonana na Chama kama unavyoonana na shoga yako, utamwambia nini?
Ah, mimi namwambia nafurahi sana kumuona na uchezaji wake, anatia sana bidii kubwa sana.
Ah, okay. Aya, unavyoona leo timu yako na ulivyoona mtani Yanga tunamfunga ngapi?
Leo yani kama tukimkosa kosa kama mbili kama tulivyompiga tu siku za nyuma huko.
Siku za nyuma.
Yeah.
Haya, hongera.
Asante sana.
Haya, kila la heri.
Asante.
Haya. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Veronica Fredi.
Umependeza?
Asante.
Umeulamba kabisa leo, umeenda mpaka saluni umeweka vitu kabisa leo eh?
Nimeweka yani nikiwa na uhakika wa hizo Mbili.
Goli mbili.
Wataki wasitake.
Nani anaweka kwenye hizo mbili?
Huyo. Sisi mechi zetu zikiwa ngumu tunamuita mwanajeshi. Unajua serikali ikishaanza kuzingua mwanajeshi akiingia kati wanatoboa.
Mwanajeshi ndo nani sasa?
Mwanajeshi akiingia akifanya hivi wanamjua.
Sawa.
Zikiwa ngumu, angalia mechi zetu zilivyokuwa ngumu.
Dakika 45.
Hizo dakika 45.
Sawa, ngoja. Unaitwa nani kwanza? Ngoja. Unaitwa nani?
Naima Hamisi.
Naima Hamisi. Unatokea wapi?
Mbagala Charambe.
Mbagala. Nini kwanza ambacho kimewavutia leo mkatoka nyumbani kuja hapa licha ya kuwepo na hali ya hewa ya mvua?
Tuna uhakika wa goli hizo 2-0.
2-0. Sawa, naye?
Yaani hizo ni mbili. Watake wasitake.
Sawa, shemeji umemwaga?
Huyo tena utopolo ndo namsubiri. Yaani hapa nimekuja kuoa. Si unajua hii makeup nimekuja kuoa.
Haya, naye shemeji umemwaga?
Imemwaga.
Kakwambiaje?
Anajua tu kama leo tuna ushindi.
Jamani, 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 jamani.
Usijali.
Usijali.
Na mvua hii tungelala tu nyumbani.
Tunamwekea Baleke. Baleke akiona kama vile tunaona kama wanabisha, tunachukua mwanajeshi.
Na wewe, na wewe?
Akipiga saruti wenyewe yule dogo goalkeeper house unamjua? Akishafungwa tu anazeeka mapema.
Ah, sawa, kila mtu amuuliza swali la mwisho mwisho. Niambie unampenda mchezaji gani na kwa nini, na hivyo hivyo kwako wewe.
Yaani mimi bwana
Dennis.
Kwa nini?
Aliwakanda.
Aliwakanda. Ukimwona Kibu unaweza kumwambia nini?
Yaani naambia wakande tu zaidi. Alafu na leo shughuli ya leo inamhusu yeye mgeni rasmi.
Mimi yani nampenda mwenyewe Kibu kwa sababu Kibu kwanza ni mchezaji ambaye hakati tamaa.
Alitukandia watu.
Yaani kashatukandia watu wengi sana. Kibu na Kanoti. Mimi hao watu nikiwaona tu roho yangu kwatu.
Asanteni, kila la heri.
Haina shida.
Mzima.
Mzima wa afya.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatuma. Una jina moja tu?
Na jina moja, naitwa Fatuma Hassani.
Ah, hongera sana. Sawa. Nini kimekuvutia leo mpaka umekuja uwanjani saizi mapema?
Kimenivutia mimi mapema kuja kuangalia timu yangu.
Timu yako? Simba Sports.
Simba Sports Club.
Mnyama.
Mnyama.
Mtani anakufa ngapi leo?
Mtani anakufa leo 2.
Kwa nini mbili?
Mbili tumeamua tumpeke mbili tu, hatuna uwezo wa kufunga 5-5 kama wanavyoita pale 5-5. Sie mbili tu zinamtosha.
Okay. Nana weka kuna hizo mbili.
Anawekwa ni Fred nini?
Kibu Denis.
Kibu Denis Pamoja Kibu Denis mgeni rasmi pamoja na
mgeni rasmi. mzee wa saluti.
Mzee wa saluti.
Generali.
Generali.
Kwa nini hao wachezaji ndio watafunga leo?
Wachezaji tunao wengi sana, ila kwa ubora wetu ndio tumeamua tuwachezeshe kwa hao kwa kufunga.
Hem, tuambie ilikuwa ni ngumu kiasi gani pale nyumbani kuomba ruksa kuja uwanjani leo?
Ngumu kwa nyumbani kwangu
Nyumbani pale watoto, si familia, si nani, si
kwa sababu mimi nilijiandaa, kwa sababu ni muda mwingi nilijua ni tarehe 5 ni Simba na Yanga nacheza, kwa hiyo nilijipanga nikaacha kazi zangu leo, nikaacha kufanya biashara ili kuja kuangalia game langu tarehe 5 Simba inapocheza.
Kwa watoto ushapikia pale nyumbani nini?
Nishapikia na baba nimeshapikia na nimeshamwekea chakula kwenye meza, akiamka na kula yeye moja kwa moja, hana hata wasiwasi.
Hana wasiwasi kabisa.
Hana wasiwasi kabisa, mambo mazuri.
Ukirudi hebu niambie unarudije nyumbani mnyama kashamnyoa mtaani sasa?
Uzuri wake mimi kufungwa mimi ni kama kawaida yangu, sishangai na Kumnyoa maana nitarudi kwa furaha sana.
kumnyoa, tunazungumza kumnyoa. Naona una mitambo ya kazi hapo.
Kama kawaida.
Mtaa huo kila kazi yake, kila moja kazi yake ipi? Sawa, na huo hapo je?
Na au kitambaa cha kujiweka sauti.
Sawa, asante.
Haya.
Haya.